Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika habari za siku na BizTV. Msomaji ni Latifa Ali. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limekamata watu 15 wanaotuhumiwa kuuziana dhahabu kinyume cha sheria kwenye nyumba ya kulala wageni katika mgodi wa dhahabu Lubaga namba 2 uliopo halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Richard Abwao amesema wamewakamata watu hao Januari 13 wakiwa na dhahabu yenye uzito wa gramu 9.2 kwenye nyumba hiyo ya wageni, huku sheria ikiwataka watumie soko la kuuziana madini lililopo kwenye mgodi huo. Aidha, ameongeza kuwa kitendo kilichofanywa na watuhumiwa hao kilikuwa na lengo la kukwepa kulipa kodi ya serikali. Naye mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga amelipongeza jeshi la polisi kwa kukamata watu hao na kueleza kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao ili iwe fundisho. Mkoa wa Ruvuma umekuwa kinara wa uzalishaji wa chakula nchini kwa mara ya pili mfululizo. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amewapongeza wakulima wa mazao ya chakula mkoani humo akiwa katika kikao cha kamati ya ushauri mkoa RCC Januari 14. Akizungumzia muhtasari wa hali ya chakula na mavuno mkoani Ruvuma kwa mwaka 2019-2020, Mndeme amesema mavuno yalikuwa tani 1,355,509, hali iliyofanya mkoa huo kuchukua nafasi ya kwanza kitaifa. Pia katika kipindi cha mwaka 2019-2020 mahitaji ya chakula katika mkoa yalikuwa tani 469,172, hivyo kuwa na ziada ya tani 886,337. Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Profesa Sufini Mchome ameitaka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, Tume Sheria, kuangalia mifumo ya sheria itakayowezesha Tanzania kufikia uchumi wa juu kutoka uchumi wa kati. Ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa 15 wa Baraza la Wafanyakazi la tume hiyo Januari 14. Amesema Tanzania imeshavuka sheria zinazokidhi uchumi maskini na hizi sheria za uchumi wa kati zifanyiwe tathmini ili kuiwezesha nchi kwenda uchumi wa juu. Pia ameitaka tume hiyo kuhakikisha inadhibiti ubora wa kazi zake na kuongeza kuwa Rais John Magufuli amekuwa akikemea ucheleweshaji mikataba unaosababishwa na changamoto zilizopo eneo la sheria zisizoendana na kasi ya maendeleo. Na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Godfrey Kasekenya amezitaka bodi za usajili wa makandarasi CRB na ERB kuangalia namna bora ya kuwadhibiti na kuwachukulia hatua wakandarasi wanaoshinda zabuni lakini wakikabidhiwa mradi wanatekeleza nje ya makubaliano na kufanya majukumu yao kiudanganyifu. Ameyasema hayo Januari 14 alipotembelea bodi hizo. Naye msajili wa CRB Reuben Nkori akijibu hoja ya naibu waziri ameeleza kuwa bado kuna changamoto kwa baadhi ya wakandarasi kupata miradi ya serikali, akisema hivi sasa miradi ya sekta ya umma inatekelezwa na serikali ambapo imekuwa ikifanya kila kitu wenyewe ikiwemo kufanya manunuzi. Na taasisi ya utafiti ya vyuo vikuu Afrika Mashariki na Kusini ESAURP imezindua kitabu kuhusu uongozi wa awamu ya kwanza wa Rais John Magufuli kinachoitwa The Game Changer, President Magufuli's First Term in the Office. Uzinduzi huo ulishirikisha taasisi zingine za elimu na utafiti ikiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Taasisi ya Mpango wa Maendeleo Vijijini IRDP na Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Lengo lao likiwa ni kukifanya kuwa kitabu cha rejea kwa watunga sera, wafanya maamuzi, wanataaluma na hata wananchi wa kawaida katika masuala ya maendeleo nchini.
Katika uzinduzi wa kitabu hicho ambacho kimeonyesha namna sera na mipango ya serikali ya awamu ya tano ilivyobadili mwelekeo wa taifa kimaendeleo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amempongeza Rais John Magufuli kwa kutoa mwelekeo mpya wa kiuchumi na kiutawala nchini ambao umeiwezesha Tanzania kufikia uchumi wa kati. Waziri Mkuu ameomba waandishi wa kitabu hicho waangalie uwezekano wa kutoa chapisho la kitabu hicho kwa Kiswahili ili Watanzania wote waweze kukisoma. Naye mhariri mkuu wa kitabu hicho, Profesa Teddy Maliyamkono, amesema Rais Magufuli alipoingia madarakani alijitahidi kupambana na changamoto mbalimbali. Ingawa wengi hawakumuunga mkono, leo wanafurahia matunda ya kazi yake. Aidha, aliongeza kuwa watafiti na wachangiaji 47 waliwiwa kuandika kile ambacho Rais Magufuli kakifanya katika kukuza uchumi.